Young Africans kuna mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye upande wao baada ya mnyama Simba kukosa taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kama mashabiki wa Young Africans wao wamekuja juu zaidi bana. Nasoro, upo vizuri
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo, na mashabiki wa RS Berkane wanaendelea kufanya sherehe ndani ya ardhi ya Tanzania.
Ukiwa kama mmoja hapo ni mshabiki wa RS Berkane?
Ya, ndio maana kama uliona jana kuna sherehe ya usiku nilikuwepo. Ndio shabiki wa Berkane. Na kama timu yenu imechukua ubingwa, kwa nini nyinyi msifanye sherehe? Lazima, na sherehe bado zinaendelea. Kama uliona Dar es Salaam ilifanywa sherehe na Mlandizi imefanywa sherehe. Kwa hiyo leo zinaendelea sherehe kufanywa.
Nasoro, wewe ni mshabiki wa Young Africans. Mnyama Simba amekosa ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna namna ambavyo nyinyi mmefurahi zaidi lakini ukija kiuzalendo hizi zote ni timu za Tanzania.
Kwanza kwenye masuala ya kusema zote timu za Tanzania sahihi. Ila kuna kitu kimoja, hakuna mtu anaolazimishwa ashangilie timu fulani. Manake timu mtu anashangilia ni mapenzi yake. Sawa? Timu sio kabila. Kwa wote muwe kabila moja. Na pili, sisi tumefurahi sehemu mbili. Tumefurahi kukosa ubingwa, alafu tumefurahi wametia aibu kubwa ya nchi.
Simba.
Sijawahi kuona duniani. Sijawahi kuona duniani fainali ya dakika 180 timu inaenda kupiga shoot on target moja. Si ushaelewa? Ndio kwanza nimeona kwa Simba. Yaani zimechezwa dakika 180, shoot on target imepigwa moja. Alafu analalamika wameonewa. Wameonewa sehemu gani? Wanasema refa akawabeba Berkane. Sawa, shoot on target wamepiga moja. Wameonewaje?
Mwamuzi ambaye amechezesha huu mchezo Nasoro, kuna namna anashushiwa lawama sana kwamba amehusika kuididimiza Simba. Kwa kuwa umeangalia mpira, ni kweli mwamuzi hakuwa fair?
Kwanza huyu ndio mwamuzi bora katika fainali zote za Afrika. Huyu mwamuzi ni bora, inabidi apewe zawadi. Sawa. Mimi nina swali moja la kuuliza, na kama kuna mtu anaweza kunijibu aje kunijibu. Simba walipoonewa sehemu gani?
Wanataka kukujibu kwa
Kwa sababu niwapate kuwajibu vizuri. Simba alipoonewa sehemu gani? Kaonewa nyuma au kaonewa mbele? Si ushaelewa? Maana wanasema wao wameonewa wapi? Nyuma, mbele? She wangu, refa ipo bora zaidi. Refa ni bora kwa sababu refa alikuwa analiona tukio moja baada ya lingine. Shida iliyokuja kwa Simba, washazoea kubebwa na kina Kayoko. Sawa? Simba washazoea kubebwa na kina Kayoko. Kama wanaenda kukutana na refa anaochezesha mpira halali, lazima watalalamika wameonewa.
Yule refa alikuwa bora kwa upande wako.
Sio kwa upande wangu mimi. Refa bora kwa upande wote. Sawa? Kama refa angekuwa anawabeba Piramidi, basi mapumziko Piramidi wangeenda kupumzika na Simba moja moja. Unasahau nikukumbushe? Kamara akaokolea mpira ndani. Walokaa kwenye TV wameona. Refa akaacha, sio goli. Kwa hiyo angekuwa upande wa Piramidi sio goli.
Angekuwa upande wa RS Berkane.
Upande wa Berkane nasema Piramidi. Upande wa Berkane sio goli. Maana ni goli. Wanacholalamika wao sehemu mbili nimewasikia. Wanalalamika kadi nyekundu, wanalalamika na offside.
Of course.
Sasa mimi na wewe labda tujiulize. Kagoma alicheza rafu hajacheza rafu?
Alicheza rafu.
Alafu rafu ya nyuma. Ila kuna wandawazimu utawasikia nakwambia rafu nyepesi. Kuna rafu ngumu.
Kwako kadi nyekundu ilikuwa sahihi.
Sahihi kabisa. Na tena sio mechi hii. Kagoma kadi nyekundu ilibidi achukue kule kule Morocco. Kwa sababu kila siku mimi naongea na nitaendelea kuongea. Kama marefa anachezesha haki, Kagoma dakika 90 amalizi.
Kama marefu anachezesha.
Haki, Kagoma dakika 90 amalizi. Wewe mwangalie Kagoma anavyocheza. Kagoma hachezi mpira. Kagoma muda mrefu anacheza kugonga watu. Kwa hiyo kama atakutana mwamuzi yupo sahihi, amalizi mechi.
Nasoro, mmefanya sherehe kama mashabiki wa Young Africans na kusema kwamba mmefurahi RS Berkane kuchukua ubingwa na mkasema kwamba refa yupo sahihi na lile goli ambalo mlifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns alilikuwa goli, mmelikataa kabisa. Ni kweli mmeungana kwamba refa hakuminyonga ile mechi dhidi ya Mamelodi?
Labda nikuambie, umesema kwanza la kwanza tunaanza moja moja.
Yanga wamefanya sherehe, sisi tunanongwa.
Yanga?
Yanga sisi tunanongwa. Nadhani wanakasirika, wamejisaulisha. Yanga walivyocheza fainali wao walifanya nini? Tena alikuwa mpaka kocha wao msaidizi Juma Mgunda alifurahia na aliongea hadi na vyombo vya habari. Sawa. Kwa hiyo sisi tulikaa, tulikuwa tunasubiria. Na sherehe sio kama jana imeisha.
Sherehe bado ipo.
Sherehe bado inaendelea. Sisi tunachoendelea, walituambia wanaenda kubeba kombe. Baada ya kubeba kombe wamebeba mimba.
Baada ya kubeba kombe.
Wamebeba mimba. Suza, baada ya kubeba kombe wameenda kubeba mimba. Ndio sisi tunafurahi mwanetu kabeba mimba ya Mwarabu. Ndio sisi tunachofurahi, mwanetu kabeba mimba ya Mwarabu.
Simba
Kabeba mimba ya Mwarabu.
Nasoro, kwenye hili ambalo mmesema kwamba lile goli ambalo mlifunga dhidi ya Mamelodi mmefanya review kwamba lilikuwa si goli. Ni kweli mnaungana na hili kwamba lile lilikuwa si goli?
Sio goli, refa ipo sahihi kabisa.
Refa ana kinyongo na Young Africans.
Hana kinyongo na sisi wana Yanga wote, sawa. Tayari tumezitoa mpaka fulana. Kasoro mimi sijavaa tu. Sisi tumemsamehe.
Mmemsamehe refa.
Tumemsamehe. Si ushaelewa? Uchebe njoo. Sisi tumemsamehe Yanga Afrika. Umeona fulana hizi? Tumemsamehe.
Kwamba mlikuwa hamna kinyongo naye.
Sisi tumemsamehe Yanga Afrika kama Yanga Afrika bwana. Tumemsamehe.
Na lile ni kweli sio goli huo.
Sio goli. Na ndio maana tumeangalia, na ndio maana tumetoa fulana kwa mwamuzi. Mbele yupo mwamuzi, chini tumeandika tumemsamehe. Si hatuna kinyongo naye.
Kama Watanzania tunasema kwamba ni kwa nini kila siku marefari, kwamba refari ambaye amehusika kuinyonga Young Africans ndiye amehusika kuinyonga Simba,
Yanga kunyongwa, si tumekuambia tuliangalia vibaya. Si ushaelewa? Na ndio maana tumetoka mbele ya jamii na fulana tumezitoa kuwa si tuliona vibaya.
kwamba Simba ndiyo amenyongwa, si Yanga.
Simba hajanyongwa bwana. Yule refa hajamnyonga mtu, hajamnyonga Simba na wala hajamnyonga Yanga. Refa ipo haki kabisa. Refa hajakosea kitu, na ndio maana sisi watu wa Yanga baada ya kuangalia mara tatu tatu tumemsamehe.
Wanasema timu za Uarabuni zimewaweka marefa ama zimeweka mpira wa kafu mikononi. Kuna namna ambavyo Simba na Young Africans kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika tunahitaji kufanya kazi ya ziada.
Hilo si kweli.
Hili
Hili si kweli ukisema kama wamewakamata marefa, hili si kweli. Mazembe hapa alikuwa na timu bora, alichukua kuchukua. Kachukua, sawa. Mamelodi Sundowns kachukua, hajachukua. Quality, ukiwa na quality ya wachezaji utachukua.
Kwamba timu za Tanzania zionei na marefa.
Sisi hatuonewi, bado hatujafikia ile quality ya kwenda kuchukua ubingwa. Hii tukae tukubali, tukatae, tununiane nini, lakini timu za Tanzania bado hatujafikia kuwa na quality ya kwenda kuchukua ubingwa.
Simba na Young Africans.
Sasa hii bado hatujafikia kwenye quality. Wachezaji wenzetu unaona wapo kwenye quality. Mfano mdogo, angalia ile mechi. Utaona kati ya mwalimu huyu na mwalimu huyu mwenye akili timamu nani? Sawa. Tunakuja kwa kadi nyekundu ya Simba. Kagoma alipigwa kadi ya njano tokea kipindi cha kwanza. Sawa. Akaja akamvunja, akamteua bega mchezaji wa Berkane. Watu wengi wa Simba ili aliongelei. Mwamuzi akamfuata akamwambia hii ya mwisho. Susha akamwambia hii ya mwisho. Maana kwa ikija nyingine ni umeme.
Ali Shaba.
Sawa. Nakuja, subiri taratibu. Nakuja taratibu, sijamaliza hapo. Kusudi niwape elimu watu katika hawa makocha na hawa wachezaji wetu. Sawa. Mwalimu wa Simba akamwacha Kagoma aendelee. Akaenda kucheza rafu nyingine akachukua umeme akaondoka. Tunakuja kwa mwalimu wa Berkane kutaka kujua mwalimu yupo timamu na akili timamu. Kamara kapigwa kadi ya njano. Sawa. Akagonga tena mtu, refa akamwambia hii mwisho. Kocha Berkane alifanyaje? Kocha Berkane baba akamwita nje, njoo nje.
Simba alistahili kumtoa Kagoma mapema.
Mapema. Hila ni uzembe wa benchi la ufundi. Sawa. Na kocha hapo hao baadaye wanakuja kumlalamikia refa. Umwangalie kocha Berkane. Baada ya Kamara kupata kadi ya njano akagonga tena, alipopewa onyo tu akamtoa nje. Kwa sababu kukataa inaweza ikakuja kuwa sawa. Kwa hiyo hapa sio kwenda kumlaumu refa.
Issue ni quality ya wachezaji.
Quality ya wachezaji wao.
Ali Shabani kama ameibuka na kusema kwamba huwezi kuwa na wachezaji wazuri ukamlaumu refa. Ni kweli kile kipindi Young Africans pia kuwa na wachezaji wazuri?
Nani?
Kubaliane kwenye ile Young Africans kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho ile finali ya ambao wamecheza na USM Alger, hakuwa na wachezaji wenye quality.
Tulikosa wachezaji wenye quality wa kutuvusha pale kwenda mbele.
Umekiri kwamba Young Africans pia hakuwa na wachezaji wazuri.
Nimekuambia tena na nakurudia tena, kwa timu za Tanzania bado hatujapata quality ya wachezaji kwenda kuchukua ubingwa.
Kwamba
Tusitake kudanganyana. Si ushaelewa? Wale wachezaji wa kwenda quality kuchukua ubingwa bado, kwa sababu timu zetu zishafika hatua hii tukashindwa kuamua.
Umekiri kwamba Young umekiri kwamba Young Africans pia hakuna wachezaji wenye quality ya kumivusha kuleta kombe la Afrika nyumbani.
Yanga mwaka huu hakucheza. Yanga alicheza kipindi hicho.
Mlicheza klabu
Sawa, miaka mitatu iliyopita. Sisi tunazungumzia sasa hivi wakati huu uliopo.
Ukikiona kikosi cha Young Africans kuna quality ya kuleta ubingwa Afrika.
Kwa wachezaji wanaokuja mwakani quality ipo.
Quality ambayo ipo hivi sasa.
Kwa wachezaji wanaokuja mwakani, kwa sababu mwaka sasa hivi siwezi nikakwambia quality waliokuwepo sasa hivi, na wakati sisi tushatolewa na tayari ligi ishakwisha, hiyo ligi tunayozungumza.
Kwa hiyo wanaokuja
Nikakwambia quality ya wachezaji inaokuja, sawa, tunakwenda kuchukua. Nimeona kabisa kuwa uongozi sawa na mwalimu wanaokuja wanataka quality tukafanye maajabu Afrika. Sawa.
Nasoro uliibuka na kusema kwamba Dosa avuliwe wanachama. Ni kwa nini ulizungumzia kwamba Dosa avuliwe wanachama? Kuna namna ambavyo mashabiki wa Young Africans anachokiongea Dosa kama kutetea upande wa pili, nyie mmekuwa mkipenda
Hili swali umetumwa, ila nitakujibu. Sawa, hili swali umetumwa, sio lako kutoka kichwani, ila nitakujibu. Mimi ujue siwagi mnafiki. Na watu wote wa Yanga wananijua. Mimi siwagi mnafiki na wala siongelei uchochoroni. Hata kama mwenyewe akikaa hapa, mimi mtu namwambia.
Kwamba
Kwa sababu mimi sina nidhamu ya uoga. Hata kama viongozi wa Yanga wenyewe wananijua, akikosea na kuchana. Ukinuna nuna, ukisema nani usema. Mimi namkataa Dosa sehemu moja tu.
Wapi unamkataa Dosa?
Hakuna shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga anofurahia mwenzake apigwe. Hakuna. Falsafa hiyo Yanga hatuna. Dosa ameongea kutumia Sanga. Sawa? Yupo Zanzibar. Amepongeza mashabiki wa Yanga kutolewa na kupigwa na jeshi la polisi.
Amelipongeza na jeshi la polisi.
Kwa hiyo yeye yupo anafurahi kupigwa mashabiki wa Yanga. Sasa labda nikuulize, huyu Yanga
Dosa si Yanga kwani?
hawezi kuwa Yanga. Na shangaa mpaka sasa hivi kwa nini hajafutiwa wanachama wa Yanga Afrika?
Unataka afutiwe wanachama?
Hawezi kuwa Yanga. Na kama tutamkuta kwenye mkutano, mashabiki wa Yanga kilichowakuta ndio kitachomkuta yeye.
Dosa amefurahi mashabiki wa Young Africans kupigwa, mmedai mmefanywa hadi vurugu.
Sawa, yeye kafurahi. Kwa hiyo kama akafurahi maana yake msaliti. Na kanuni ya Yanga, sawa, kama msaliti inabidi kuzamishe baharini.
Kwa hiyo Dosa
Anabidi azamishwe baharini.
si Young Africans kama unavyosema wewe.
Dosa na wasiwasi naye sio Yanga, kwa sababu Dosa tokea kutoka kucheza Baikoko kuja Dar es Salaam kabadilika.
Dosa
Kipindi anacheza Baikoko, sawa, hakuwa hivi. Sawa. Ila mradi baada kutoka kucheza Baikoko kuja huku kabadilika. Sasa hivi nashangaa watu wanamuita Dosa. Huyu anaitwa M23.
Anaitwa
M23. Wale waasi. Labda nikuulize swali dogo wewe. Wewe ndugu yako akipigwa baba mmoja mama mmoja utafurahi?
wanasema damu ni nzito kuliko maji.
Eh?
Wanasema damu ni nzito kuliko
Damu ni mzito kuliko maji. Yeye amefurahia kupigwa watu wa Yanga. Wewe utasema ndugu yetu.
Bana Nasoro. Kwa hiyo ina maana wewe kama mshabiki wa Young Africans kwenye lile ambalo limetokea, tunaona picha zinatembea kwamba kuna mashabiki wa Yanga wamepigwa, wameumia. Kwenye hili wewe unazungumziaje?
Sio kupigwa, kuna wengine wapo hospitali.
Kuna mashabiki wa Yanga?
Wapo hospitali na picha zipo, watu wameumizwa wengi. Sawa? Kwa hiyo hili labda niwaambie. Jana niliomba samani kwa mashabiki wa Yanga, lakini jinsi zidi picha nazoziona hakuna samahani. Labda tuwaambie sisi hatusubiri mechi ya kimataifa hata nini, hata mechi ya ligi wakija tunao.
Na Nasoro kwamba mnaitaka dabi.
Nakwambia tena, sio tunaitaka dabi. Hakuna kuangaliziana mechi.
Yani
Mwisho ndio ushafika Zanzibar.
kwamba kila mtu akacheki mechi zake.
Tunawaambia hata mechi ya ligi wakija tunao.
Kwa ni vita juu ya vita.
Sisi hatukai na deni. Sisi hatukai na deni. Labda nikuambie na niwape tahadhari. Na hata huyo Dosa yeye kashabikia, aje mechi ya Yanga.
Dosa
Aje mechi ya Yanga aone.
mtamfanya nini?
Wewe nimekuambia aje mechi ya Yanga aone.
Mna kisasi naye
Kwani Simba si waliongea mpaka viongozi hadi msemaji?
kwamba Simba ni chanzo cha kuchochea vurugu?
Vurugu wameanza viongozi wa Simba kabla ya mashabiki.
Baada ya siku moja ya mechi viongozi wa Simba wameongea, akiwa mzee Dalali, akiwa na Mediali, kwa na watu watazikwa kule. Sawa? Sasa sisi tunawaambia sio kimataifa. Hata kwenye ligi hole wake mtu aje. Tena nampa salamu hizi na Mandala. Ndio anapenda sana kuja kuangalia mechi za Yanga.
Unampa salamu?
Na hizi na Mandala zimfikie. Anapenda sana kuja kuangalia mechi za Yanga.
Kwamba akija mechi ya Yanga
Yule malaika sijui wa Yanga wanapenda kuja mechi za Yanga. Mara mwisho viongozi wao washatukataza sisi kwenda kwenye mechi zao, na sisi mechi zetu hatuwahitaji. Waislamu wanakuambia kisasi haki. Yaani kisasi lazima kilipwe.
Hii
Nakwambia iwe mvua iwe jua, kisasi lazima kilipwe.
mnataka kulipa kisasi kwa mashabiki wa Simba?
Ye, kwani walopigwa mashabiki wa nani? Labda wakaangalia kwenye TV. Hatuangalii we maarufu, we msanii, sijui we nani. Mechi za Yanga usije.
Neno moja la mwisho la kumalizia Nasoro, tufunge mjadala wetu.
Neno moja la mwisho, usiseme we mwanachama wa Yanga, sawa, na wakati kadi hujalipia. Si ushaelewa? Usijiseme we mwanachama wa Yanga na wakati kadi hujajilipia. Kama hujalipia kadi ya Yanga, maana yake wewe hicho kitu ulichobaki nacho ni sawa sawa umekaa na kopo la chooni nyumbani kwako.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.